Vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Majira, limebeba habari kubwa inasema mabasi 12 City Boy yafungiwa, mengine ni Mohamed Trans, Best Line, Ota High Class, yote yapisha uchunguzi, miili ya watu 15 yatambuliwa. Habari nyingine, serikali yateua madasi wapya, majina yao yatajwa, watakiwa kuripoti utumishi. JPM atengua uteuzi mwenyekiti bodi ya TIB, Lyakurwa amteua Profesa Kabudi kushika nafasi hiyo. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Majira ambalo pia lina habari inasema TCRA yazitoza faini milioni 649 kampuni sita za simu. Tukiangalia gazeti la Habari Leo, mabasi 12 City Boy yafungiwa, madereva wa ajali kushtakiwa kwa kuua bila kukusudia, mmoja atiwa mbaroni, mwingine aingia mitini ya sakwa, maiti zatambuliwa ikiwemo familia ya mume, mke na mtoto. Utafiti waja na suluhisho la Zanzibar. Habari nyingine, kampuni za simu zaadhibiwa, zatozwa milioni 650, zaamriwa kuzima laini zilizosajiliwa kimakosa. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Habari Leo. Na tukiangalia gazeti la Nipashe, ajali mabasi ya City Boy, wanandoa mtoto wafa wakitoka kwa wakwe. Habari nyingine inasema TRA kukagua mashine za kielektroniki za EFD mtaa kwa mtaa. Magufuli amtumbua mwenyekiti TIB na daa marufuku disco toto. Jeshi la polisi kanda maalum la Dar es Salaam la onya katika kuhakikisha ulinzi unaimarika. Utapeli mpya wa magari na habari nyingine hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Nipashe. Na tukiangalia gazeti la Uhuru lenyewe lina habari kubwa inayosema kampuni tatu za mabasi zafungiwa, ni City Boys, Super Sami na Ota, zimesababisha vifo 46, majeruhi 73. Polisi wapiga marufuku disco toto siku ya Eid, na TCRA yakunjua makucha yake yazitoza faini ya milioni 649 kampuni sita za simu ni kwa kukiuka masharti ya usajili wa laini za simu. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Uhuru. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo, muuaji msikitini awatoroka polisi, na maiti 13 ajali ya City Boy watambuliwa, na TRA yazidi kuzibana benki, taasisi za fedha kuhusu kodi, na wabunge Ukawa kutafuta posho kortini. Ofisa CRDB adaiwa kugushi milioni 200. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Jambo Leo. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania, makali ya risiti ya anza kung'ata. Rais Magufuli ateua makatibu tawala. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Mtanzania. Na tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, vichwa sita pasua kichwa kwa JPM, na habari nyingine inasema EWURA bei ya mafuta nchini yazidi kupaa, na wanawake vinara matumizi ya shisha husababisha wanaume kuzalisha walemavu. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein atembelea maonesho ya biashara da Tanzania ya viwanda inawezekana, ahimiza wananchi kutumia bidhaa za nyumbani. Habari nyingine inasema haki za binadamu walaani hujuma Pemba, Waislamu washerehekea Eid el-Fitri. Na katika gazeti la Raia Mwema, Richmond mikononi mwa Rais Magufuli, na habari nyingine inasema Mnyika matatani asababisha nyumba kutaka kuuzwa ni baada ya kampuni yao kulamba mkopo. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Raia Mwema. Tukiangalia gazeti la Daily News lenyewe lina habari yake kubwa inayosema taarifa ya makusanyo ya kodi ambayo ni trilioni 13.371 ikiwa ni kwa mwaka wa fedha 2015 2016. Polisi Sumatra wafungia mabasi 15 ni kwa kukiuka utaratibu. Makampuni sita ya simu yaliyopindisha taratibu yapigwa faini ya milioni 649. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Daily News. Na tukiangalia gazeti la The Guardian lenyewe lina habari kubwa inayosema zuio la polisi la mikutano ya kisiasa la weka mkutano wa Magufuli wa CCM katika sintofahamu. Na habari katika picha ni athari za matumizi ya shisha, ambapo shirika la afya duniani WHO linakadiria kwamba Matumizi ya bidhaa za tumbaku yanaua watu milioni 6 duniani kila mwaka. Na WHO imesema kwamba kwa matumizi ya shisha, yani wanapovuta kwa muda wa lisali moja, ni sawa na matumizi ya sigara 100 au zaidi. Na habari nyingine inazungumzia familia changa yapoteza maisha ni katika ajali iliyotokea hivi karibuni katika mabasi ya City Boy. Na sasa tuangalie habari za michezo. Tukianza na gazeti la The Guardian lina habari kubwa inayosema kocha Pluijm asema watawafunga kila wapinzani, na goalkeeper kutoka Uhispania katika majaribio katika timu ya Azam. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la The Guardian. Na tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa inayosema kocha wa timu ya taifa ya riadha aondoa hofu ya kukosekana kwa medali katika shindano la Rio, na vikosi vya kigeni vya wasili Dar kwa ajili ya shindano la mbio za Oryx. Wenga wa Simba aliyetoswa ajiunga KCCA. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Daily News. Na tukiangalia gazeti la Raia Mwema katika ukurasa wa michezo inasema dakika 120 za chuji na Raia Mwema. Nani amewaroga rafiki zangu pale Msimbazi? Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Raia Mwema katika ukurasa wake wa michezo. Gazeti la Zanzibar Leo, Majavi atimka Simba Sports Club na kipa Muhispania aja Azam FC. Kombaini mjini yatinga nusu fainali. Tanzania yapangwa na Ivory Coast ufukweni. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wa michezo. Gazeti la Tanzania Daima, Deus Kaseke apata ajali ya bodaboda. Ndoa Yanga Sports Club TBL yavunjika. Mkutano mkuu Simba wa ota mbawa. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa michezo. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania, nusu fainali Euro 2016 Ureno vs Wales. Ureno inaongoza kushinda katika michezo mbalimbali ambayo timu hizi zilikutana kuanzia mwaka 2009. Ureno imeshinda mara 4 na hazijawahi kutoka sare. Samatta ashangazwa kuhusishwa na AS Roma. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Mtanzania. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo, udhamini mpya wa anza Yanga, Ronaldo Bale kunogesha Euro, Shime atabiri ugumu kwa Afrika Kusini. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Uhuru, Samatta kwake Ubelgiji na Hispania atua Azam. Hilo ni gazeti la Uhuru. Na katika gazeti la Nipashe, Medeama wataisoma namba da asema Pluijm. Ni katika mchezo utakaotoa taswira ya hatima ya Yanga katika mashindano ya kombe la shirikisho Afrika. Mourinho hafai amchapa dongo kiaina Wenger. Simba kuanza kambi Moro. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Nipashe. Na katika gazeti la Habari Leo, Mavugo aota mbawa Simba, na habari nyingine anasema Pluijm awapa kazi maalum Ngoma na Chirwa. Moro TFF ngoma bado mbichi. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Habari Leo. Na tukiangalia gazeti la Majira, Pluijm atamba watasonga mbele CAF, Shime siwahofii Afrika Kusini. Hilo ni gazeti la Majira. Gazeti la michezo la Championi lenyewe lina habari kubwa inayosema kisa Simba, kesi akacha mazoezi Yanga, mwenyewe afunguka kwa masikitiko makubwa, anatia huruma uongozi Yanga nao watia neno. Deus Kaseke apata ajali da, alikuwa akienda mazoezini akimbizwa hospitali. Manara apoteza uwezo wa kuona. Mourinho Pogba ni namba 1 United. Kiungo apishana na Omog Simba. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Championi. Na katika ukurasa wake wa nyuma, Wenger atua kwa Lukaku na Lacazette, Matuidi aenda Man na Mourinho, Pogba ni namba 1 Manchester United. Hilo ni gazeti la Championi. Katika gazeti la Lete Raha, mateso basi, Pluijm aanika mbinu za kuiua Medeama, na jeshi la Msimbazi la fichwa, Mayanja asaini miaka 2. Habari katika picha ni nusu fainali leo Jumatano Julai 6 pamoja na kesho Alhamisi Julai 7. Hilo ni gazeti la Lete Raha. Na katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa inasema Mourinho awachana Wenger, Guardiola na Van Gaal. Gareth Bale, Ronaldo atanyamaza.
Tukimaliza na gazeti la Dimba, Yanga mguu sawa, Pluijm aishtukia Medeama, aibadilishia program mazoezini. Simba Sports Club ya mficha Mavugo hotelini, Omog aibukia mazoezi ya Yanga, Mjapani atua Arsenal na vitu viwili. Hili ni gazeti la Dimba na katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa inasema hana noma, Ronaldo ampigia simu Bale, Mourinho Rooney kiungo, hapana, yeye ni full striker. Venus Williams atinga nusu fainali na Ground afichua siri ya Ujerumani. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Dimba, na kufikia hapo mtazamaji, basi hatuna la ziada.